Upendo, ladha ya mshikamano, ladha ya kauli njema. Sio wewe ambaye unapaswa kuwa chumvi, baada ya kuwa chumvi unakuwa sijui ugwadu au unakuwa pilipili kichaa. Ukipita tu kila mtu anakukimbia. Kwa nini? Kwa sababu kokote unakokwenda, baada ya kupeleka ladha nzuri ya Kikristo, unapeleka ladha mbaya ya shetani. Na humu wengi si chumvi, wengi tu wagwadu. Ugwadu. Tena nimekumbuka yale nini, matunda gani yale ya ugwadu nini? Ukwaju. Ukwaju ukiwa mkali sana uliki, nakumbuka tulivyokuwa wadogo, unaupaka majivu. Ukiupaka majivu unakula ukwaju. Yaani sijui kwa nini, yaani hiki kitu kibaya, lakini ukiwa mtoto yani unakilazimisha, unakipaka majivu. Kwa hiyo na nyinyi hivyo, kama wewe ladha yako ni ya ugwadu, unasababisha watu wapate kiyeye kwenye meno yako. Ndiyo maana siku ya Jumatano ya majivu ukapakwa majivu, upeleke ladha mpya inayolika na watu. Lakini haya majivu ambayo ni toba, ambayo ni ladha mpya, ambayo ni yanasafisha. Majivu pia ukiweka sijui kwenye nini, yanaweka nini? Yanaua wadudu. Kwa hiyo kuna vijidudu vingi vya dhambi. Yaani unatembea lakini ndani ya mwili wako, ndani ya kauli zako, ndani ya mtazamo wako kuna vijidudu vingi vya dhambi. Ndiyo maana ulipakwa majivu ili kuviua hivyo vijidudu, uwe mzima. Lakini majivu wanasema nini? Ukachukua kwenye bakuli ukaweka kwenye friji au ndani ya chumba, kama kuna harufu mbaya, majivu yananyonya ile harufu mbaya, inabakia harufu nzuri. Kwa hiyo wewe ulipakwa majivu ili uende unakokwenda ukafanya nini? Ukanyonya harufu mbaya ya uovu. Kuna mti mmoja tulipokuwa wadogo, sijui kama siku hizi, maana sio kila sehemu tunajenga nyumba, hakuna tena vichaka wala nini, labda hapa kuzunguka huku. Lakini zamani tulipokuwa watoto wadogo kulikuwa na sehemu nyingi Dar es Salaam kuna vichaka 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 vichaka. Kulikuwa na mti mmoja una majani yake. Jani kama jani ukikuta kwenye mti halina shida. Ukilichukua ukalifikicha, mama mama. Afasa sisi watoto wadogo tulikuwa watukutu. Unaona kuna wazee pale wamekaa wanazungumza, mnaenda mnachukua mnalifikisha fena mnatupa kwenye dirisha. Dakika mbili tatu tumazungumzo mle ndani yote yanabadilika. Nimesahau sijui lilikuwa linaitwaje lile jani. Wanahitaji? Naam? Yeah, hilo hilo. Kuna mama mmoja hapa anajua. Kwa hiyo wengine wengine ni jina hilo. Ndio, wengine humu ni MMMM, majina jina hilo hilo. Sehemu unapokwenda ukifikishwa kidogo tu harufu mbaya, yani ukikosewa kidogo tayari ushakasirika, ushakuwa na kisasi, ushatukana mtu, ushaharibu hali ya hewa yote. Ulivyopakwa majivu, hiyo harufu mbaya iondoke, ifyonze. Ukifika sehemu wewe uwe sawasawa na nini? Uwe na sawasawa na ubani. Naona kila tunapoanza misa tunafukizia ubani, ni harufu nzuri. Sala zangu Bwana kama nini? Kama moshi wa ubani. Mkristo popote anapokuwa anapaswa kuwa na harufu njema, sio harufu njema ya perfume na manukato sio na nini. Harufu njema ya matendo yanayompendeza Mwenyezi Mungu. Lakini haya yote niliyoyasema yanawezekana tu pale anapokuweka ishara ya msalaba. Haya yanawezekana kama ukitembea na Kristu, kama ukimfuata Kristu, kama Kristu akiwa ni mfano wa maisha yako. Kwa sababu Yesu anasema nini? Yoyote anayetaka kuwa mfuasi wangu ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku, anifuate. Wewe ukitaka kuwa majivu, lazima ujikane mwenyewe, ujitwike msalaba wako kwa mfano wa Kristu na umfuate Kristu. Yaani sisahau, nitaka kusahau moja. Majivu tofauti na vitu vingine kweli. Majivu kazi zote hizi, lakini wapi anatunzwa? Majivu hayatunzwi chumbani wala sijui wapi. Majivu yanatunzwa jalalani.
Kule. Yaani anaweza kusafisha sijui nini sufuria, yanaweza akatoa harufu chafu ndani ya nyumba, lakini baadaye ukisha unaenda kuyatupa wapi? Jalalani. Mimi sijawahi kusikia majivu yanauzwa, sijawahi. Chumvi ukienda kuomba inauzwa, chumvi inauzwa, lakini majivu hayauzwi. Yaani majivu yanafanya kazi nyingi kweli kweli, lakini manyenyekevu, hayana kiburi, hayajioni, hayajisifii. Haji hapa kusema itifaki imezingatiwa. Ye kila wakati anajificha, na sehemu yake nzuri kabisa ni jalalani. Usiku mbwa anapita pale, analikojolea lile jalala, mbwa huyo anaondoka, majivu yametulia tayari, yapigi kelele. Mbwa, mbwa umeshiba wewe, kwa sababu kule nimeivisha chakula, wameshiba kule, kimebakia ndio umekula wewe. Nini heshima yako, shukrani yako ndio unakuja kunichafua hivi? Hajasemi hivi majivu. Majivu ni manyenyekevu. Majivu yanajua kujishusha. Sisi wengi wetu hatujui kujishusha, hatujui. Kwa hiyo tunaweza kujishusha, tunaweza kusafisha, tunaweza kusafishika, tunaweza tukawa harufu nzuri tukiambatana na Kristo. Ndio maana tunafanywa ishara ya msalaba. Maana hii ya majivu inapata nguvu, inakuwa kuwa chemchemi ya neema kama unashikamana nani? Na Kristo. Na huyu Kristo ndiye siku ile ya Jumatano ya Majivu anatualika tuanze safari ya uongofu pamoja naye. Kwa hiyo hilo jambo la kwanza, nafasi ya majivu katika maisha yetu. Humu ndani kila mmoja wetu ni majivu. Majivu kwa sababu wewe ni mfu, mfu anayetembea, mfu mtarajiwa. Tunavimba, tunakuwa na hasira nini? Kwa sababu tunafikiri kwamba tuko hapa duniani milele. Hapa duniani ni wasafiri, leo upo, kesho kwa heri ya kutokuonana. Tumpeleke, tumpeleke libaba hili lililokuwa na hasira, wanakupeleka. Kwa hiyo tunaweza sisi kuwa majivu tukishikamana na Kristu, na hayo majivu hayapaswi kuanza na kuisha siku ya Jumatano ya Majivu. Maisha yetu yote ya Kikristu, wewe unapaswa kuwa nani? Majivu. Jambo la pili, la tatu. Kwanza nisema majivu, la pili ni ubatizo na wakatekumeni, la tatu ni siku 40. Siku 40 za Kwaresma. Kwa nini 40? Kwa nini 40? Kwa sababu 40 ina msingi wake katika maandiko matakatifu. Kila ukisoma maandiko matakatifu utakutana tu na 40. Enzi za Noa mvua ilinyesha mchana na usiku kwa siku ngapi? Naam, 40. Na kwa nini zilinyesha kwa siku 40? Mwenyezi Mungu alitaka kusafisha kila kitu. Ulimwengu ulikuwa umejaa mno maasi, ulimwengu ulikuwa umefurika maporomoko ya dhambi. Mwenyezi Mungu akataka kusafisha vyote, aanze upya na hii familia moja. Kwa hiyo sisi tunapoanza au tunapoingia katika kipindi cha Kwaresma cha siku 40, maana yake tunatambua hilo. Mwenyezi Mungu anataka kusafisha uchafu wote, na anataka wewe Noa, wewe na familia yako kuanza upya. Kwa hiyo ni kipindi cha kujisafisha. Mimi nijiangalie makando kando yangu mimi yanachafuliwa na nini? Dhambi gani ambazo zinamlilia Mwenyezi Mungu? Nini ninachopaswa kukiondoa? Nini ambacho mimi nimeking'ang'ania kama luba? Kwa sababu Noa anapoambia jamani, Mwenyezi Mungu anauangamiza huu ulimwengu, njooni huku. Oya, wewe nenda na Mwenyezi Mungu wako, panda kwenye safina yako, sisi tuache. Kwa nini? Kwa sababu hawa watu wengine walikuwa wameng'ang'ania kama ruba vitu vingine. Hawa wameng'ang'ania ulevi. Yaani sisi tuache kisungura tuje huko. Wapi bwana, nenda na safina yako, tuache na kisungura chetu. Kuna mmoja pale ametabasamu, inaonekana yule ni mzee wa visungura.
Msiojua visungura msihangaike sana. Visungura ni wale wanyama wadogo wadogo, Wakichinjwa wakawekwa na ndimu na chumvi, wanakuwa watamu. Ndio visungura. Kuna kina baba huku wanavipenda visungura. Mpaka wanaving'ang'ania kama ruba, hawataki kuviachia. Wako tayari kufa, wako tayari kuharibu ndoa zao, wako tayari kutia umaskini familia zao kwa sababu tu ya visungura. Kwa hiyo kama umekaa karibu na baba, mwambie wewe baba, wewe punguza visungura. Kama huwezi kupunguza, acha visungura. Heri tu ule kauzu na dagaa na nini na mlenda. Mbona hamjawaambia? Mnaogopa? Lakini pia wakati wa Musa, Musa anaenda kule mlimani kule alikaa kwa siku 40 na mwisho wa siku anakuja kupewa amri za Mwenyezi Mungu. Kipindi cha maandalizi. Tukumbuke mzaburi alisema nini? Neno lako ee Bwana ni taa ya miguu yangu. Kipindi hiki cha Kwaresma tunapaswa kuongozwa na neno la Mwenyezi Mungu. Nini anachotaka? Na Mtakatifu Yerome anasema nini? Asiyejua maandiko matakatifu amjui Mungu, amjui Kristu. Kwa hiyo wewe usipofunga, usipotumia kipindi hiki cha siku 40 kuwa karibu na neno la Mungu, manake unajiweka mbali na neno la Mungu. Eliya hivyo hivyo alikula na kunywa, akatembea jangwani kwa siku 40 ili aende kukutana nani? Na Mwenyezi Mungu katika mlima Horebu. Kwa hiyo na sisi hivyo hivyo katika kipindi hiki tunafunga, tunafanya nini, tunafanya nini kwa siku 40 ili mwisho wa yote tukutane na nani?